Laiti kama ningejua, ama laiti ningejua. Mambo vipi mdau wangu wa nguvu, wananiita Abi Mastori, wengi wao wamezoea kuniita toleo la zamani, ama marafiki zangu wa karibu wanaelijua jina langu halisi wananiita Omari Hasani Mjenga Majumba. Tuliishia pale sehemu ya 5, ndio kwamba tayari kwamba naota niko katika mfereji wa maji wa damu, ndio nalazimishwa niogelee, ama kwa wale Waswahili wanasema kupiga mbizi ama kuyakoga yale maji mule ndani ya ile mto ule ambao uliotapaka damu. Kipindi chote wanalazimisha mimi niingie katika yale maji ya damu. Kuna sauti moja ikatokea nyuma, ama sauti moja ilikuwa inasikika ikitoka nyuma yangu inasema, huyu inabidi kwanza kishaingia kukoga ya maji ya damu, basi ndio tumtoe tumweke pembeni katika kiti cha kifalme ili ajue yeye ni nani, kwa sababu paka sasa hivi yeye hajijui ni nani. Kipindi hicho chote nilikuwa kama vile ni muoga ambaye mtu moyo wangu ama roho yangu inatapatapa na kuifikiria kitu gani ambacho kilichotokea mpaka mimi kujikuta makaburini. Lakini kipindi hicho chote nilikuwa naona kama ni kweli niko kule makaburini, lakini muda huo wote ilikuwa ni kama ni ndoto. Basi kipindi hicho niko pale makaburini, wakanilazimisha, mtu mmoja akanisukumiza na kweli nikaingia katika yale maji ya damu. Nilipokoga sasa yale maji ya damu, nikajisikia mwili wangu unabadilika na kujiona kama vile mtu mkubwa sana, na watu wale ambao waliokuwa pembeni yangu ambao kama vile wachawi, sio watu wa kawaida, manake ni watu ambao mwili wao ulikuwa ni mkubwa sana. Nikawa nawaza vitu vingi sana, kukimbia siwezi na kufanya kitu chochote siwezi. Basi kipindi kile niko pale na ndio wamenitoa wakaniweka kwenye kiti, wakanipigia ngoma za sherehe na vile vile wakawa wanafurahi sana. Akaja mzee mmoja akacheka sana sana na kuniambia, mimi ni rafiki yako, babu yako. Je, babu yako hajakwambia chochote? Je, babu yako unachozania wewe kwamba lile sanduku ni la nani haswa ambalo lililotokea sauti ni makosa yangu? Hujaelewa? Bado tu hujaelewa. Kwanza ukubali hapa, alafu ndo tujue. Kipindi hicho chote chote kiukweli nilikuwa sielewi jambo gani ambalo liliweza kujitokeza na mimi mwenyewe paka nikawa pale, ama kosa langu haswa ni nini paka mimi kufikia pale. Wakaniletea chakula. Baada ya kuniletea chakula nikala. Baada ya kumaliza kula wakaniambia, nashukuru sana kula chakula kizuri kama hichi ambacho wewe kama wewe sijui kama unakifahamu. Walinichukua na kunipeleka sehemu ambapo wanapopikia, nikakuta ni mikono ya binadamu ambaye iko ndani ya masufuria yale. Kuangalia pembeni, ambao kama ule wali ambao niliona kama nakula, kumbe ni funza wa chooni. Kiukweli hata kama ni wewe sijui ungelifanya nini. Nilihisi kama vile nataka nijitapike ama nife, lakini sikuweza kufa. Nikajiingiza vidole mdomoni ili niweze kutapika, lakini ilishindikana pia. Kiukweli nasikitisha sana sana. Kipindi hicho niko pale nasikia mtu anaitwa, we Mzee Langweni, Mzee Langweni, hebu mkabidhi basi kitu cha mwisho, kwa sababu muda ndio unakwenda huu, na kama huu muda ukienda basi huyo hataweza tena kurudi duniani. Ndio nikakumbuka kumbe mimi sipo duniani tena, bali niko kuzimu. Miguu yangu ilitetemeka, macho yangu yakabadilika kuwa kama ya rangi nyekundu hivi. Mikono yangu naye ilikuwepo kama vile naye inatetemeka na jawa na hasira vile. Baada ya kula kile chakula nikajikuta ni mtu tofauti ambaye naongea maneno ambaye siyajui, na kile kitendo cha kula kile chakula nikawa nafurahia sana. Na kuambia kwamba sitaki tena kurudi duniani, nataka nibaki huko huko. Bahati mbaya ama nzuri, mzee mmoja alinikata makofi mawili tu. Yaani alinipiga makofi mawili nikajikuta niko chini. Ghafla nikashtuka, kumbe nilikuwa nimelala pale ambapo wale raia wema waliweza kunipumzisha.
Kipindi nazinduka pale ambapo nilipolala, damu zikawa zinatoka masikioni, zingine puani. Ndani ya macho yangu kulikuwa kunaonekana kama moto unawaka katika macho yangu. Kwa wewe ambaye unanisikiliza, usikose tena sehemu ya 7. Hii ni sehemu ya 6, inakwisha kama hivi. Ni makosa yangu. Ndugu yangu ambaye unanisikiliza, natamani sana ufahamu kwa nini hii simulizi inaitwa Ni Makosa Yangu, ama kitu gani ambacho kilichotokea mpaka kinaitwa Ni Makosa Yangu. Ni mimi msimulizi wako, naitwa Omar Hassani, ama kwa jina halisi wananiita Abi Mastori. Saluti sana kwa wewe ambaye unanisikiliza. Chao.